Leo ni Sabasaba, tarehe 7 ya mwezi wa 7, Jumanne, nikikukaribisha katika Amka na BBC. Mimi ni Halima Nyanza, na miongoni mwa yale utakayoyasikia asubuhi hii ni pamoja na
These moves constitute a gross interference in China's internal affairs.
China yaionya Uingereza kuacha kuingilia masuala ya Hong Kong kufuatia kupitishwa kwa sheria mpya ya usalama. Ripoti ya Umoja wa Mataifa unaonyesha kuwa takriban wasichana 4,500 huambukizwa ukimwi kila mwaka katika ukanda wa jangwa la Sahara.
We are seeing disruptions because of COVID.
Kwa bahati mbaya, maeneo ya kutokomeza HIV sasa yanaathiriwa na huu ujio wa janga la COVID-19. Mahitaji ya kimsingi hayafiki kwa haraka pale yanapohitajika.
Na wafanyakazi wa afya walio kwenye timu inayohusika na upimaji wa virusi vya korona Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wafanya mgomo mjini Kinshasa. Tunaanza na muktasari wa habari za ulimwengu unaosomwa na Hamida Abubakari. Karibu Hamida.
Halima, uchunguzi mpya uliofanywa na shirika la afya ulimwenguni umegundua kuwa nchi 73 ziko kwenye hatari ya kupoteza dawa zinazohitajika kutibu watu walio na virusi vya HIV kwa sababu ya janga la corona. Yusuf Mazimu na undani wa taarifa hiyo.
Shirika hilo la Umoja wa Mataifa linasema kwamba takriban theluthi tatu ya watu wanaotegemea dawa hizo kupunguza makali ya virusi vya ukimwi wanaishi katika nchi ambazo zinakabiliwa na uhaba huo. Akizungumza katika mkutano wa kimataifa wa ukimwi, afisa mkuu wa shirika hilo Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus anasema kwamba matokeo hayo ni ya kutia wasiwasi sana. Utafiti huo pia umegundua kwamba kutofaulu kwa wauzaji kupeleka dawa hizo kwa wakati pamoja na kupungua kwa usafiri wa anga na barabarani kwa sababu ya janga la korona kumesababisha upungufu mkubwa.
Na wabunge wa chama cha Democrats nchini Marekani wameuhimiza utawala wa Trump kuweka shinikizo zaidi kwa serikali ya Colombia kutokana na kushindwa kwake kumaliza mauaji ya watetezi wa haki za kibinadamu. Katika barua iliyoandikwa kwa waziri wa maswala ya kigeni Mike Pompeo, wamesema Colombia imekuwa nchi hatari zaidi ulimwenguni kwa haki za wanaharakati. Wamemtaka Pompeo kushinikiza wakuu wa Colombia kubaini na kuwashtaki wale wanaohusika. Rais wa Brazil Jair Bolsonaro amekwenda hospitalini kwa uchunguzi wa mapafu na kupimwa kwa mara ya nne sasa maradhi ya COVID-19. Vyombo vya habari nchini humo vinaripoti kuwa Bolsonaro amepata dalili za maradhi hayo. Rais huyo ambaye alikuwa amepuuza kabisa kuvaa barakoa alionekana akisalimiana na baadhi ya wafuasi wake huku akiwa amejifunika akijaribu kukaa umbali unaotakikana na kuambia kuwa yuko salama. Hata hivyo, matokeo yake yanatarajiwa kutolewa hii leo. Taifa la Brazil limeathirika pakubwa na janga la korona huku idadi ya vifo na maambukizi ikizidi kuongezeka. Hatimaye ni kwamba mkuu wa polisi mjini New York amesema mkuu wa polisi mjini New York nchini Marekani amesema maandamano ya hivi karibuni dhidi ya ukatili wa polisi na ubaguzi wa rangi yatalaumiwa kwa kiasi kikubwa kuongezeka kwa vitendo vya uhalifu mjini humo. Terence Monahan amesema maandamano hayo yamewavunja moyo maafisa wake na kuongezea kuwa marekebisho yaliyofanywa kwa kujibu maandamano hayo yamepunguza uwezo wa idara ya polisi kukabiliana na uhalifu. Hii ni BBC.
Naam, muktasari wa habari za ulimwengu umesomwa na Hamida Abubakar. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM, redio wa shirika na internet katika bbcswahili.com. Ukiwa Ngara nchini Tanzania na baadhi ya maeneo ya maziwa makuu waweza kutusikiliza kupitia Radio Kwizera, na mjini Morogoro unatusikiliza pia kupitia Abood FM. Na tuanze basi taarifa tulizoandalia asubuhi hii. Balozi wa China nchini Uingereza Liu Jiemin amesema mpango wa Uingereza wa kutoa fursa ya kuwapa uraia kwa raia mpaka milioni 3 wa Hong Kong ni kuingilia masuala ya ndani ya kulikopitiliza kiwango.
These moves constitute a gross interference in China's internal affairs.
Hatua hii ni kuingilia masuala ya ndani ya China na kukanyaga kwa uwazi kabisa kanuni za msingi zinazoongoza mahusiano ya kimataifa. China tumeeleza Uingereza na kupinga wanachokifanya na hata kusisitiza kwamba Hong Kong ni sehemu ya China. Masuala ya Hong Kong ni masuala ya ndani ya China na hivyo hayapaswi kuingiliwa.
And brook no external interference.
Ni balozi wa China huyo nchini Uingereza akitoa taarifa kuhusiana na taarifa ya jinsi China ilivyoionya Uingereza kuachia kuingilia masuala ya Hong Kong kufuatia kupitishwa kwa sheria mpya ya usalama inayotoa mamlaka zaidi kwa polisi dhidi ya raia. Hata hivyo, waziri wa mambo ya nchi za nje wa Uingereza Dominic Raab amekanusha hilo. Amesema mpango wa kuwapa uraia watu wa Hong Kong hakuhusiani na masuala ya ndani. Lengo la Uingereza ni kuendelea kujenga uhusiano mzuri na China. Awali, mmoja wa wanaharakati wanaotaka uhuru wa Hong Kong, Joshua Wong, ameungana na Hong Kong kupinga kunyanyaswa, kunyang'anywa uhuru wao na serikali ya China. Wong pamoja na wanaharakati wengine vijana wa Hong Kong, Agnes Chow na Leung Yuen-lam, walifikishwa mahakamani kwa kufanya maandamano mwaka jana. Akizungumza nje ya mahakama, Joshua Wong anasema hawatochoka kupambana.
We still hope to encourage more people continue to engage in the democracy movement.
Tuna matumaini ya kuendelea kutoa hamasa kwa watu wengine zaidi kuendelea kwenye harakati za kupigania demokrasia, na kwa imani ya watu wa Hong Kong ya kupigania uhuru wao, hatutokata tamaa na kujisalimisha kwa watu wa Beijing.
Even they ban my book in public library in the democracy movement. Even they ban my book in public library, they can't ignore and silence the voice of Hong Kong people. With the belief of Hong Kong people to fight for freedom, we will never give up and surrender to Beijing.
Na msikilizaji, ni taarifa hiyo kuhusiana na China kuionya Uingereza kuacha kuingilia masuala ya Hong Kong. Takriban wasichana 4,500 huambukizwa ukimwi kila mwaka katika ukanda wa jangwa la Sahara, kulingana na ripoti iliyochapishwa na shirika la Umoja Mataifa linalopambana na ukimwi UNAIDS iliyotolewa leo. Wasichana na wanawake wako katika hatari kubwa zaidi ya kukumbwa na kuambukizwa virusi vya HIV kuliko wanaume. Roda Odhiambo na taarifa ifuatayo.
Mkurugenzi mkuu mtendaji wa shirika la UNAIDS Winnie Byanyima aliambia BBC kuwa ongezeko la unyanyasaji wa kingono na wa kijinsia na wanawake kutopokea huduma stahiki za afya ndiyo sababu kuu ya visa hivi kuongezeka. Ripoti hiyo pia inaonyesha kuwa serikali za Botswana, Eswatini, Namibia, Uganda, Zambia na Zimbabwe zimeweza kuhakikisha kuwa 90% ya watu wanaoishi na virusi vya ukimwi wanajua hali yao, wanameza dawa bila kusahau na wameweza kupunguza makali ya virusi mwilini.
Sub-Saharan Africa is the region that has been doing best in all the regions because we've seen dramatic decline in new infections, taking it to up to about 38%
Afrika chini ya jangwa la Sahara ndilo eneo pekee linaloonekana kuwa kidogo katika hali nzuri, maana baadhi ya nchi maambukizi yanapungua, kwingineko hata kwa asilimia 38. Ni Afrika Kusini ndiyo iliyokuwa katika hali mbaya sana, lakini pia nao maambukizi yameanza kupungua kwa asilimia 53.
South Africa alone reduced new infections by 53%.
Bi Byanyima alibaini kuwa huenda bara Afrika likakosa kupunguza maambukizi mapya ya ukimwi na kuhakikisha kuwa watu wanameza dawa kutokana na ukosefu wa huduma kufuatia janga la COVID-19.
We are seeing disruptions because of COVID. We are seeing disruptions because of border closures.
Kwa bahati mbaya, maeneo ya kutokomeza HIV sasa yanaathiriwa na huu ujio wa janga la COVID-19.
And these disruptions mean that at the point of use, people are not, these disruptions mean that at the point of use, people are not getting what they need.
Ukichanganya na masuala ya kufungwa kwa mipaka, inamaanisha kuwa mahitaji ya kimsingi hayafiki kwa haraka pale yanapohitajika.
Maambukizi mapya ya milioni 100.7 yalirekodiwa mwaka jana na kwa jumla ni watu milioni 38 ambao wanaishi na HIV duniani. Asilimia 59 ya visa hivi vimeripotiwa Afrika.
Ni taarifa yake Roda Odhiambo. Wafanyakazi wa afya walio kwenye timu inayohusika na kupima kutoa majibu ya virusi vya korona wameanza mgomo mjini Kinshasa, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Maafisa hawa wa afya wanaidai serikali ya nchi hiyo malipo ya miezi 6. Mgomo huu unafanyika wakati bunge la taifa limeongeza tena wiki 2 ya hali ya dharura. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ilimtangaza mtu wa kwanza kupatwa na COVID-19 Machi 10 na mpaka sasa kuna wagonjwa zaidi ya 7,400 huku wagonjwa 182 wakifariki dunia. Taarifa zaidi na mwandishi wetu wa Kinshasa, Mbelechi Msoshi.
Ni tangu wiki jana ndo maafisa wa afya ambao wako katika timu ya majibu ya COVID-19 walianza honya serikali kuhusu mgomo wao kulingana na kuchelewa kwa malipo. Wauguzi, madereva wa gari za dharura, madaktari waliingia barabarani na kufanya kelele. Sasa wamegoma hadi serikali atawapa miezi 3 ya malipo.
Mbali na misaada toka nchi mbalimbali, serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo yalitoa zaidi ya milioni 20 ya dola za Marekani kama mchango katika juhudi za kusaidia kupambana kuenea kwa virusi vya korona.
Pesa za misaada serikali imepewa zimeenda wapi? Lakini sisi tumeachwa tu hivi.
Christian Kapita ni mwakilishi wa kundi hilo la maafisa wa afya. Alisoma barua ambayo waliandikia waziri mkuu. Mbali na kudai malipo, waliomba pia serikali kuangalia vipi wanaweza kutoa msaada kwa familia ambazo zilipoteza wapendwa wao ambao walikuwa wanachangia katika juhudi za kupambana na virusi vya korona.
La prise en charge des familles des membres de l'équipe de la riposte décédés pendant l'épidémie.
Tumeomba serikali kusaidia familia za wenzetu ambao walifariki baada ya kuambukizwa na virusi vya korona.
Et quarto, interdiction de donner aux prestataires de la riposte des chèques en blanc lors du paiement, comme fut le cas pour le paiement du premier mois de mars.
Pia wasiwe wanatupatia cheki ya benki ambayo haiendeki kiwango cha pesa ambacho tunapaswa kulipwa, kwa sababu wakati tulilipwa mara ya kwanza kulikuwa na tofauti kati ya ujumbe uliotoka kwenye benki na pesa tulipewa.
Il y a eu discordance entre le montant perçu au guichet et le message SMS de cette banque de confirmation du paiement du montant à payer.
Akiwa mwalikwa wa kituo kimoja cha redio hapa Kinshasa, waziri wa afya alithibitisha kwamba serikali alitoa milioni 27 ya dola za Marekani kama mchango wa serikali katika juhudi za kupambana na COVID-19. Lakini wizara ya afya yalipata tu milioni 10 na mikononi mwake aliona tu milioni 3 na alitumia milioni 1.5 kununua gari za kubeba magonjwa na nusu ingine ambayo ilibaki ilitolewa katika hospitali zilizohudumia wagonjwa wa COVID-19.
Mbelechi Msoshi. Wakenya leo wanaanza siku ya kwanza baada ya kuondolewa kwa baadhi ya masharti ya korona ikiwemo kutosafiri nje ya Nairobi. Hilo linaenda sambamba na maadhimisho ya miaka 30 tangu Wakenya waandamane kudai haki zaidi ya kujieleza na uhuru wa vyombo vya habari. Mwanaharakati wa masuala ya haki za binadamu na utawala bora Wambui Kawive amezungumza na mwenzetu Jamhuri mwa Vyombo kuhusu haki hasa baada ya kuwepo kwa vifo kadhaa vinavyotajwa kutekelezwa na polisi.
Kwanza kabisa sikia kwamba Wakenya walipigana wakapata katiba miaka 10 iliyopita, na katiba hiyo mpaka wa sasa kuna shida kwa sababu haitekelezwi ipasavyo. Kwa mfano sasa Nairobi si kaunti tena, imechukuliwa kijuujuu tu.
Lakini sasa Wakenya wenyewe baada ya kupewa huo uhuru wa kujieleza na uhuru wa kufanya maamuzi makubwa tu ya kiutawala, wao wenyewe ndio huja wakawachagua viongozi ambao hawawakilishi maslahi yao.
Lakini unajua pia uchaguzi wetu kwa mara nyingi Kenya hii umekuwa ni uchaguzi ambao uko na shida ya kukubalika upande mmoja ama mwingine.
Lakini kidogo, kwa maoni yako wewe unafikiria kwamba Wakenya wengi wanajua wajibu wao wakati wanapotekeleza huu uhuru wao, kwamba na wewe pia kuna haki ya mwingine ya kuwa usikandamize?
Baadhi ya maswali ambayo tunafanya ama jambo ambalo tunafanya kwamba ni kuelimisha wananchi, hapa ndio haki, hapa ndio kuna jukumu. Lakini elimu ya wananchi ni jukumu ya serikali pia. Kwa hivyo sisi kama mashirika tunasaidia tu, lakini hatusemi kwamba watu wavunje sheria upande huu ama polisi wavunje sheria upande ule mwingine. Tetezi lililopo ni kwamba haki mwananchi tuseme akivunja sheria, ile hatua inachukuliwa upande huo mwingine ni hatua kali ya labda huo mtu apoteze maisha, apoteze uhai wake. Hivyo ndo tunasema kwamba lazima zikuwe zinazingatia masuala ya haki za chakula, haki ya kutibiwa, haki ya nyumba, haki ya maji na mengineyo.
Naam, ni mwanaharakati Wambua Kawive kama alivyozungumza na Jamhuri mwa Vyombo. Na sasa ni michezo na Yusuf Mazimu.
Asante sana Halima. Baada ya Kenya jana kulegeza masharti ya kupambana na virusi vya korona, shughuli za michezo si punde nazo zitaanza kushamiri. Chama cha riadha nchini humo kishaanza mchakato wa kuangalia upya namna gani ya kuweza kuanza kalenda yake ya michezo, huku michezo mingine pia wakivizia kwa jicho la husda. Hata hivyo, mchakato wa chama hicho cha riadha unahusisha pia kuwashirikisha wadau wengine wa riadha wanaopaswa kusema nini cha kwanza kifanywe bila kukiuka mipango ya serikali na miongozo ya afya. Je, shangwe la kufukuza upepo itaanza tena? Tunasubiri hapo. Ligi kuu Uingereza leo kuna michezo mitatu inapigwa. Crystal Palace wanakuwa nyumbani dhidi ya Chelsea, Watford wanawakaribisha Norwich City na Leicester City wanasafiri mpaka London katika dimba la Emirates kuikichapa na timu ya Arsenal. Kocha wa Arsenal Mikel Arteta ameulizwa kwamba mechi ya leo dhidi ya Leicester na ijayo dhidi ya Spurs zitaamua mustakabali na hatma ya timu yake kwa msimu huu. Arteta anakataa kabisa kuingia kwenye mtego huo na kusema kwamba anachowaza sasa kilichopo mbele yake, mengine baadaye.
I think we have to win every game and then wait and pray. So it's not about winning a game. So let's go game by game and see where it takes us.
Asante bwana. Shukran. Pale Zalima.